He, mbona mnatazama jamani? Yesu amezaliwa ndani ya mioyo ya watu. Yes. Yes. Yesu amezaliwa ndani ya mioyo ya watu. Yes. Watoto cheza Yesu. He, mikono juu. Yes. Twende. Vijana mbona mchezi? Sehemu pekee ya kuonyesha vipawa ndani ya kanisa. Christmas. Yes. Jamani, mbona sio anacheza watoto? Yes. Ida. Oh. Sijaona wanacheza watoto. Wapigie makofi watoto, wazazi wapigie makofi watoto. Piga wewe. Angel, smile. Sijaona tabasamu la Christmas. Jamani. Oh. Oh. Amen. Yes. Hey. Pale.
Jana nilikuwa ATM jana. Madogo nao na sikukuu.
Hey. Cheza mbele za Bwana. Haleluya, mpigie Yesu.
Nyingine. Lakini kwa sababu ulimwengu wa roho unatambua hila za adui, lakini walipopanga zile njama hakuweza kufanikiwa, bado mtoto alibaki kuwa mfalme. Haleluya. Nataka niwaambie kwamba watazamaji, ndani ya watoto kuna ufalme. Mungu ameweka ufalme ndani ya watoto. Tuko mahali hapa kusherekea siku ya watoto, Krismasi. Haleluya. Kwa hiyo siku zote watoto ni Mungu amewachagua, ndani ya maisha yao kuna ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tunaposherekea tunauhimiza ule ufalme uendelee kufanya kazi iliyo ndani ya watoto. Haleluya. Na watoto waweze kutambua, waweze kujitambua kwamba kumbe ndani yangu kuna ufalme wa Mungu. Watoto saa nyingine wanakuwa inawezekana wasielewe, lakini tuko mahali hapa kuwaelewesha kwamba ndani yenu kuna ufalme Mungu ameweka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo asubuhi ya leo ufalme wa Mungu utaenda kujidhihirisha ndani ya watoto, kwa sababu ufalme wa Mungu una nguvu. Haleluya. Na ufalme wa Mungu ukiwa na nguvu lazima udhihirike. Haleluya. Na asubuhi ya leo atawatumia watoto kama chombo Kudhihirisha ufalme wake kwamba ufalme wangu nimeweka ndani ya watoto.
Sasa mama, leo kuna saa nyingine wazazi hawajui karama za watoto.
Haleluya.
Karama za watoto, kama nimeona changamoto kwa waimbaji pale kwenye mziki, amekuja kijana mmoja tu akaweza kuanza mziki, lakini wengine walikuja. Sasa hebu waeleze watoto hizo karama zao wazitumie wapi, wakati sasa tunaenda kuomba maombi maalum ili tuweze kurejesha watoto waendelee na ratiba yao. Hebu waeleze wazazi wafanyaje kuhusu karama za watoto ambao wamekeza ndani yao.
Wazazi wanatakiwa kutambua kwamba Mungu ndiye anayeweka karama. Bwana Yesu asifiwe. Na utaijuaje hiyo karama? Utakapokuja nyumbani mwa Bwana kumleta mtoto wako akikuwa katika hekima ya Mungu na kimo cha Mungu, ndipo utakapojua Mungu karama gani ameweka ndani ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiache kumleta mtoto wako ndani ya nyumba ya Bwana kama alivyomleta Ana Samueli kwenye nyumba ya Bwana, kumbe alikuwa ni nabii. Haleluya. Na ndio maana mtumishi akasema kuna manabii, kuna mawaziri, kuna maraisi. Wapi wanatokea? Ndani ya nyumba ya Bwana. Haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wazazi tusimame pia, tushirikiane, tuinue mikono juu. Vijana, naomba tuwe katika ibada. Bwana asifiwe sana. Kwa makusudi kabisa tunaenda kuomba maombi maalum kwa watoto. Mtumishi wa Mungu, nipe wimbo mara moja. Asante. Naomba tuinue mikono yetu tuombe watoto hawa, ya kwamba iko siku Mungu atawaheshimisha, atawaheshimisha kuwapa uwaziri, uongozi wa serikali, wengine wataenda kuwa mitume na manabii. Baada yetu sisi ni hawa watoto hawa. Tukishazeeka watoto watabeba ule moto wa nguvu ya injili ya Yesu Kristo. Tunaambukiza ile roho ya utumishi kwao. Mama, naomba ombe watoto.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu tunakushukuru uliye mwema kwenye maisha yetu. Asante kwa asubuhi ambayo umeifanya njema kwetu. Asante kwa ibada hii ya watoto ya Krismasi Bwana. Tunaikabidhi mikononi mwako na tunawakabidhi watoto wao mikononi mwako. Asante Mungu kwa kuwa umeweka ufalme ndani yao. Hakika Mungu tunakutukuza kwa karama walizonazo watoto wao Bwana. Wacha zikakutumikie wewe katika jina la Yesu, katika ufalme wako. Tunaachilia hekima ya kiungu ndani ya watoto hawa, maarifa ya kiungu ndani ya watoto hawa, ufahamu wa kiungu ndani ya watoto hawa. Mungu katembee na watoto hawa, maadamu umejenga msingi kwenye maisha yao, huo msingi ukatembee na wewe huo msingi, ukakamilishe lile kusudi ambalo umeliweka ndani ya watoto hawa na wale wanaotuangalia pale nyumbani, katika jina la Yesu. Baba Mungu wa mbinguni, tunaomba Bwana watoto wao wakakue katika hekima yako, ukiwafanikisha katika kusudi lako katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunasimama kinyume na nguvu yoyote inayovizia kuharibu hatima zao katika jina la Yesu. Tunasimama kinyume na kila madhabahu za familia na kila miungu inayofuatilia juu ya maisha yao kwa lile kusudi ambalo umeweka ndani yao, tunalivunja na kuliharibu katika jina la Yesu. Baba, tunaachilia hiyo neema kwa watoto hawa na wale wazazi wao ambao wanawalea watoto hawa. Mungu, ukaachilie hekima yako kuwalea watoto hawa katika lile kusudi lililo kuu katika maisha yao. Mungu, tunaomba uzima, tunaomba afya, tunaomba ulinzi, na Mungu wa mbinguni ukakutane na mahitaji ya watoto hawa na wale wanaotuangalia katika jina la Yesu, na wale wazazi wanaotuangalia pale nyumbani. Mungu, tunaomba hekima yako katika kulea hawa watoto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunakubariki. Baba, tunakuinua. Sifa na utukufu tunakurudishia wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Mectidis, Mungu amefanyia mambo makubwa kwenye maisha yake na anataka kumtukuza Mungu na kumshuhudia Mungu. Mectidis, karibu. Nataka umshuhudie Mungu kile ambacho amefanya kwenye maisha yako. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mectildis Hexagon Paul. Napenda kumshukuru Mungu kwa mambo makubwa ya ajabu ambayo amefanya kwenye maisha yangu. Haikuwa rahisi, ila kwa ajili ya neema yake na rehema zake hata hapa nilipo. Kwa mwaka huu ulikuwa mwaka sio rahisi sana kwangu. Ulikuwa ni mwaka ambao ni mgumu, una majaribu mengi, una mambo mengi, lakini Mungu amenishindia kwa kila kitu ambacho nimepitia. Nimepitia mambo mengi kuhusiana na mambo yangu ya elimu. Haikuwa rahisi kwa sababu shetani alijua nini ambacho nimebeba ndani yangu. Ndio maana akaamua nipitishe huko kote, lakini kwa neema ya Mungu hapa nilipo nimefika. Na kama kuhusiana na elimu yangu, Mungu amenipigania, Mungu amenitetea. Sasa hivi niko chuoni nasomea udaktari.
Kusumbuliwa.
Kumbe kanuni ya Mungu lazima usumbuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walio wengi waga hawataki kusumbuliwa kusudi Mungu aonekane kwenye maisha yao. Sasa huyu binti kuna kitu ameongea, amesema kwamba alivyokuwa anapitia hiyo hali, alikuwa anapitia maumivu kwa maana kwamba hakuzoea na hakuwa na ufahamu bado wa kumfahamu Mungu jinsi anavyotenda kazi kumpeleka hatua nyingine. Lakini akasema kwamba alipokuwa amepitishwa kwenye hiyo hali, kumbe ndipo mbele alipojua kwamba kumbe utendaji wa kazi ya Mungu ndivyo ulivyo. Kwa maana kwamba alipopitia hiyo hali mbele alienda kumuona Mungu na kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unajisikiaje kwenye hiyo hali ulivyokuwa unapitia? Ulivyoona kama Mungu anakusumbua au ulikuwa uoni chochote kinachoendelea kwenye maisha yako, uliona kama ni giza limeingia afu uoni mapambazuko? Ulikuwa unajisikiaje?
Nilikuwa najisikia vibaya, maana kuna kipindi nilipitia kiasi kwamba mpaka nilikuwa nasema naweza nikajua au nikachukua tu sumu nikakoroga nikafa yakaisha, kwa sababu kuna kipindi unapitia unatamani iwe ni kama ndoto, umelala usiku unaamka iwe kumepambazuka, lakini kila ukilala ukiamka unakuta hali ni ile ile. Watu wengine ndio maana wanaweza wakanywa sumu, wengine wakajinyonga, lakini nikifikiria nasema kujiua, kumbuka ni nini? Ni dhambi. Kwa hiyo nikijiua ninaenda wapi? Ninaenda motoni. Nasema bora tu nivumilie, ipo siku yataisha. Unajua kuna muda mwingine naweza nikafikiria nikasema Mungu hayupo kabisa. Hivi ni haya napitia. Nikaona wengine, mbona wengine wana maisha haya, hii mimi mbona hivi? Lakini baada ya siku Mungu mwenyewe akasema sasa hivi inatosha. Ngoja nimuoneshe utukufu wangu. Ilipofika muda wangu, Mungu akaonesha utukufu wake.
Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza kwamba kumbe kwa Mungu kuna kuvumilia. Tunahitaji kuwa na tunda la uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu ametuahidi ahadi za thamani kwenye maisha yetu, tunahitaji uvumilivu. Na kwenye hilo eneo walio wengi hawana uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, jifunze uvumilivu. Mungu anapotaka kujifunua kwako au anapotaka kukutumia kama chombo chake, lazima akupitishe kwenye hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mbegu isipokufa haiwezi kufanyaje? Haiwezi kufanyaje? Kuchipuka, si ndio? Kwa hiyo lazima ufe, aondoe hivyo vitu ambavyo havitakwenda na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kwenye maisha yetu kuna vitu ambavyo tukimtumikia Mungu, Mungu hataweza kuflow na sisi kwa sababu itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo anachokifanya Mungu kutuua. Mwambie jirani yako, uko tayari kufa? Walio wengi wakitaka kuuliwa wanaamka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa Mungu haijalishi utaamka au utalala fofofo, lazima uuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani lazima uuliwe kusudi Mungu ajivunie wewe. Kama huyu binti sasa Mungu anajivunia. Haleluya. Kuna watu hawataki kufa. Nataka nikuambie, bila kufa hakuna utukufu. Haleluya. Tunapata utukufu tukipitia mauti. Haleluya. Na mauti hiyo ninayosema ni ya kazi ya Mungu, ya kumpendeza Mungu. Haleluya.
Unajua mama, watu wanafikiri labda kufa mpaka kwenye kaburi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, hebu sema kujitoa. Kufanya nini?
Mama, siku ya leo ni uaminifu tu mpaka kusimama mahali hapa. Pia napenda kuwashukuru walezi wangu ambao wamenilea. Bila wao mimi nisingesimama mahali hapa siku ya leo. Bila wao mimi nisingekuwa mtu ambaye niko siku ya leo. Ni kwa ajili ya nguvu zao na juhudi zao, ambao pia ni wazazi wangu wa kiroho. Wao ndio wamenifundisha mambo yote ya rohoni. Pia napenda kuwashukuru. Napenda kushukuru pia kanisa zima kwa ajili ya siku ya leo. Tunajua siku ya leo tunasherehekea sikukuu ya watoto na pia tunasherehekea Christmas, kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tufumbe macho tuombe kwa ajili ya neno. Na kushukuru Mtakatifu wa Takatifu, nasema asante El Shaddai, nasema asante Jehova Shama, nasema asante Jehova Jire. Mungu nakushukuru kwa ajili ya nafasi hii na saa hii. Nasema asante Roho Mtakatifu, mimi nikapungue bali wewe ukaongezeke. Roho Mtakatifu kanitumie kama chombo, ninaachilia neema yako na rehema zako. Ninajifunika kwa damu yako ya thamani. Hata neno nitakaloenda kulifundisha siku ya leo, Roho Mtakatifu ukatamie sasa na mapenzi yako. Naomba na kushukuru nikiamini, amen. Somo la leo linasema kusudi la Mungu. Somo la leo linasema kusudi la Mungu.
Maana aliamua kuja wapi? Kuja duniani. Na kwenye hili somo la kusudi la Mungu, kitabu ambacho nitakachokisimamia ni kitabu cha Mathayo. Nitasimamia kitabu cha Mathayo ambacho kinaelezea kusudi la Mungu. Siku ya leo nitaenda kuelezea makusudi mawili. Kwanza nitaelezea kusudi la Mungu la yeye kuja duniani ambaye ni Yesu Kristo. Pia nitaelezea kusudi la Mungu kwenye maisha yetu. Hapa tulipo, kila mtu Mungu ana kusudi ambalo ameliweka ndani ya maisha yake, ambaye ana mtu Mungu hajaweka kusudi. Mungu ana kusudi kwa kila mtu. Ndio maana leo upo hapo ulipo, kwa sababu Mungu ana kusudi ndani yake. Nikianza kwenye kusudi la Yesu Kristo, tunajua kwamba tukisoma Biblia, kabla Yesu hajashuka kwenda pale Kalvari, kulikuwepo na majadiliano mbinguni, ambao kulikuwepo na utatu wa Mungu. Kulikuwepo na Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kulikuwepo na majadiliano ambaye ni nani atakayeshuka kuja kuukomboa ulimwengu kwa ajili ya dhambi zetu. Yesu akakubali, ambao tunajua ni Mungu Mwana, akakubali kushuka kwa umbo la kibinadamu, akakubali kuvaa ubinadamu, akakubali kuacha enzi, mamlaka, utukufu, kila kitu akakiacha mbinguni, akashuka duniani ili kuja kutuokoa sisi na dhambi zetu. Ambao Biblia inasema kulikuwa na kusudi la Yesu Kristo kuja duniani, maana aliamua kuacha mamlaka yake, enzi yake, utukufu ili aje duniani, ili atimize lile kusudi kwa yale majadiliano ambayo alikaa kule mbinguni wakajadiliana, akaamua kuja duniani alitimize lile kusudi ambalo Baba alimwagiza kuja kutukomboa sisi na dhambi zetu. Kama kusingekuwa na kusudi, basi Yesu asingekuja duniani na tusingekuwa tunasherehekea Christmas. Kama sisi tungekuwa hatutendi dhambi, kwa nini Yesu angekuja duniani? Kwa nini Yesu angezaliwa? Hata na Christmas yenyewe tusingesherehekea. Ila kulikuwa na kusudi maalum ambalo Yesu lilimfanya aje duniani, aje aende pale Kalvari ili atuokoe sisi na dhambi zetu. Tukielezea kusudi la Yesu, Yesu alikuwa na kusudi moja tu ambalo lilimfanya yeye ashuke hapa duniani, ambalo la kusudi lilikuwa ni kuwaokoa wanadamu na dhambi zao. Tukisoma Mathayo 1 mstari wa 21, Mathayo 1 mstari wa 21 inasema, naye atazaa mwana, nao utamwita jina Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Hapa tunaona kusudi la Yesu. Kumbe Yesu kusudi lake lilikuwa ni kutuokoa mimi, wewe na ulimwengu mzima kwa dhambi zetu. Ndiyo maana alizaliwa. Kama asingezaliwa Yesu, basi kusingekuwepo na wokovu. Kungekuwepo na dhambi, watu wasingeweza kutubu. Maana yake Yesu alikufa pale msalabani ili sisi unavyoenda wewe peke yako patakatifu, unamwomba Mungu, Mungu naomba nisamee, nimetenda hiki na hiki na hiki na hiki, kwa sababu kuna rehema. Yesu alizaliwa ili kutuokoa sisi na dhambi zetu. Yesu alikuwa na kusudi maalum la kuja duniani ili kuokoa watu wake na dhambi zao. Kama tusingekuwa na dhambi, Yesu asingekuja duniani. Ila kwa sababu tulikuwa na dhambi na tunajua chanzo cha dhambi ambayo kilitokea kule bustani ya Eden baada ya Adamu na Eva kula lile tunda la uzima. Mungu akasema, akatoa, na dhambi ndo pale ilipoanza, na dhambi ikaenea. Mungu akasema ngoja nimtume mwanangu, tena ni mwanae wa pekee. Na Yesu naye akakubali kuacha kila kitu mbinguni. Sio rahisi, ila kwa sababu Mungu ana upendo. Mungu ana upendo, anampenda kila mtu, haijalishi wewe ni nani, lakini Mungu anakupenda. Tupo mahali hapa kwa sababu Mungu anatupenda. Kama Mungu angekuwa hatupendi, basi asingetufilia, au basi asingemtuma mwanae wa pekee aje afe pale msalabani. Lakini Mungu anatupenda. Katika Yesu kuja duniani kuzaliwa, alikubali kuja kama binadamu, alikubali kuvaa wanadamu. Alikuwa na uwezo wa kuja kama Mungu, kushuka na utukufu wake, kushuka na mamlaka yake, kushuka na kila kitu, lakini alikubali kujinyenyekeza.
Akakubali kuzaliwa kwenye tumbo la bikira, alikaa miezi 9 kama watoto wa kawaida wanapokaa kwenye matumbo ya mama zao, miezi 9. Akazaliwa kama mama anavyozaa kawaida. Alikubali kufanya kitu chochote ili ajinyenyekeze kwa sababu ya binadamu. Huyo ndo Yesu na huo ndio upendo wake. Tunasherehekea Krismasi, pia tunasherehekea kwa ajili ya upendo wa Yesu ambaye alitupenda kwenye maisha yetu. Pia katika Yesu kutimiza kusudi lake haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi kwa Yesu kulitimiza lile kusudi. Haikuwa rahisi kwa Yesu kulitimiza lile kusudi la kutuokoa sisi na dhambi zetu. Yesu tu alipozaliwa kulikuwepo na shida na adha na vitu mbalimbali. Kama Herode alikuwa na mpango wa kutaka kumuua Yesu kwa sababu alijua ana kusudi ndani yake, ndio maana alipanga kwenda kumuua Yesu, ambao ukisoma Mathayo 2 mstari wa 13, Mathayo 2 mstari wa 13 inasema, na hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Hapo ni baada ya Yesu kufanya nini? Baada ya Yesu kuzaliwa. Haikuwa rahisi Yesu kufikia lile kusudi. Herode alipanga njama ya kumwangamiza, ambaye inasema ili Yesu aweze kutimiza kusudi ambalo ilimpasa aje kulifanya hapa duniani, haikuwa rahisi, kwa sababu pia na yeye alipitia vitu vingi ili kuweza kulitimiza lile kusudi. Herode alipanga njama ya kumuua. Herode alipanga vitu vingi kwa ajili ya Yesu, kwa sababu alijua Yesu ana kusudi. Kama angeweza kumwangamiza Yesu, basi kusudi la Yesu lisingefanya nini? Lisingetimia. Lakini Mungu alikuwa upande wake na Mungu alijua nini kinachoendelea. Kwa hiyo ndio maana akamwambia Yusufu, mchukue mtoto na mama yake umkimbize wapi? Misri, kwa sababu Herode anataka kumwangamiza. Pale Herode ambapo alifariki, Mungu akamwambia Yusufu, umchukue mtoto na mama yake umrudishe Galilaya. Kwa hiyo kwenye kila kusudi kuna changamoto. Kwenye mtu yoyote ambaye amebeba kusudi la Mungu lazima kuwe na changamoto. Hakunaga njia rahisi ya kutimiza kusudi la Mungu, mpendwa, hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu tu alivyozaliwa ili atimize kusudi lake, alikutana na upingamizi, alikutana na shida, alikutana na adha, alikutana na vitu mbalimbali. Je, wewe ni nani? Wewe ni binadamu kama mimi. Yule alikuwa ni Mungu, yule alikuwa ni mfalme wa wafalme, lakini alikutana na vipingamizi njiani. Lakini wewe ni binadamu kama mimi. Wewe ni binadamu ambaye una madhaifu kama mimi. Lazima kuwe na kusudi, lazima kuwe na vipingamizi. Hakuna kusudi ambalo hamna vipingamizi. Hakuna kitu kirahisi. Kila mtu ana kusudi kwenye maisha yake. Mimi, wewe na mtu yoyote. Kila mtu ana kusudi kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndugu, hapa wote tuliokuwepo tuna kusudi kwenye maisha yetu. Hata watoto hao wadogo tunaowaona ambao leo tunajua tunasherehekea sikukuu ya watoto, kuna kusudi. Hakuna mtu ambaye amezaliwa kwa bahati mbaya. Watu wengine wanaweza kusema mimi sina kusudi kwa sababu mimi nimezaliwa bahati mbaya. Hamna mtu ambaye amezaliwa bahati mbaya. Kila mtu ana kusudi. Kila mtu Mungu ameweka kitu fulani ndani ya maisha yake, ila kuliendea hilo kusudi, hapo ndo kuna mtihani. Mtihani ndio upo hapo, kulitimiza lile kusudi ambalo Mungu ameliweka kwenye maisha yetu, ambaye inasema hakuna mtu ambaye hana kusudi ambalo Mungu ameandaa kwa ajili yako. Ukikaa vizuri na Mungu, ukikaa magotini vizuri na Mungu, utajua ni kusudi gani ambalo Mungu ameweka ndani yako. Lakini kama haupo vizuri na Mungu, hauwezi kujua kusudi ambalo Mungu ameliwekea ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Na sio rahisi kwa mtu kujua kusudi gani ambalo Mungu ameweka ndani kwetu. Hicho kitu sio rahisi, kwa sababu shida tunayo sisi. Mungu hana shida na sisi, kwa sababu sisi hatujui ni kitu gani ambacho Mungu amekiweka ndani kwetu. Pia kama wazazi hatujui ni kitu gani ambacho Mungu ameweka ndani ya watoto, kwa sababu hatuna ushirika na Mungu. Kama mzazi alikuwepo na ushirika na Mungu, kama na mtu pia alikuwepo na ushirika wa Mungu, lazima ajue ni kusudi gani Mungu ameliweka ndani ya maisha yake, ni kusudi gani ambalo Mungu ameliweka ndani ya mtoto wake. Ndio maana tunaona watoto wengi wanapotea, watoto wengi hawaeleweki. Kama mtoto haeleweki, kama mtoto anapotea, ujue shida ipo kwa mzazi. Mtoto hana shida. Kama mzazi angeamua kusimama kwa Mungu kisawasawa, basi angejua kusudi la mtoto wake. Lakini wazazi wengi hawajasimama kisawasawa na Mungu. Kwa hiyo anaweza akasema, mtoto mwenyewe si nimemzaa tu kwa bahati mbaya. Haijalishi huyo mtoto umempataje. Hicho kitu haijalishi kwa Mungu. Ila mtoto amezaliwa na mtoto unaye, basi huyo mtoto ana kusudi la Mungu. Watu wengi wanasema kwamba wanaweza kuwapa pia watoto wao majina ambayo hayaeleweki kutokana na situation ambayo amemzaa huyo mtoto. Mtu anampa jina mtoto sikujua, kwa sababu hakutegemea kupata huyo mtoto. Kwa anajua huyu mtoto ni wa mtoto, sio mtu wa kawaida. Ujue mtoto ni baraka kwenye familia, mtoto ni baraka. Kwa hiyo wazazi, kaeni vizuri na Mungu, muulize Mungu, hivi huyu mtoto wangu kusudi lake, kusudi ni nini la kunipa huyu mtoto? Kuna kusudi. Kuna watu wengi wanatafuta watoto, wanahangaika kutafuta watoto huku na kule, lakini kama we mzazi, Mungu amekupa mtoto, muulize Mungu, Mungu umenipa huyu mtoto, kusudi ni nini? Hakuna kitu ambacho Mungu anampa mtu bila kusudi. Kila kitu kuna kusudi. Mungu atakupa kitu fulani kwenye maisha yako, kuna kusudi la kukupa hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema, hakuna, kama hauna mahusiano mazuri na Mungu, hauwezi kujua kusudi lako wala kusudi la mtoto wako. Lakini kama una mahusiano mazuri na Mungu, unaweza kujua kusudi lako na kusudi la maisha yako. Tukienda kwenye Biblia, nikitoka kwenye hichi kitabu cha Mathayo, nikienda kwenye Agano la Kale, nikienda kama tukiona maisha ya Yusufu. Yusufu alikuwa anajua kusudi lake. Yusufu alikuwa anajua ni nini ambacho Mungu ameweka ndani ya maisha yake. Ndio maana hakuwahi kumwacha Mungu, kwa sababu anajua Mungu kuna kusudi ambalo ameliweka ndani ya maisha yangu. Haijalishi wakati gani unapitia, haijalishi ni situation gani ambayo upo, Mungu ana kusudi kwenye maisha yako. Ingaje upo kwenye shida, upo kwenye adha, upo kwenye mambo kibao ambayo yanakusonga kwenye maisha yako, ila jua kitu kimoja, Mungu ana kusudi kwenye maisha yako. Hata wewe hapo ulipo umekuja leo kanisani, Mungu ana kusudi. Anajua fulani nimemleta kanisani, kuna kusudi yeye la kufika siku ya leo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nimesimama mahali hapa siku ya leo, kuna kusudi la Mungu mimi kunisimamisha mahali hapa siku ya leo. Kuna kitu Mungu anakifanya ndani ya maisha yangu, ndio maana akanisimamisha hapa siku ya leo. Mimi siwezi jua, ila nikikaa vizuri na Mungu magotini, nikamwambia hivi, Mungu uliniweka siku ile pale madhabahuni, kusudi lako lilikuwa ni nini? Mungu atanionyesha kusudi langu lilikuwa ni hili na hili na hili. Unapokuja kanisani, ambia Mungu, ninaenda kanisani, hivi kusudi nini la mimi kwenda kanisani? Mungu atakwambia kusudi lako ni hili na hili na hili. Lakini watu wanakuja kanisani wanakuja kutimiza wajibu. Nimeenda kanisani kwa sababu leo ni Jumapili, leo tumwambia kuna sikukuu ya watoto, ili tuende kanisani nikawasapoti watoto au nikawapongeze watoto. Hawa kusudi lao la maisha yao. Lakini unapokuja kanisani muulize Mungu, Mungu ninaenda leo kanisani, ila kusudi langu ni nini la mimi kwenda kanisani? Mungu atakueleza, mwanangu, kusudi lako wewe la wewe kwenda kanisani ni hili na hili na hili. Au unataka kufanya kitu fulani, Mungu nahitaji kufanya hichi kitu, au Mungu amekupa kitu fulani, Mungu umenipa hichi kitu, hivi kusudi ni nini la kunipa hichi kitu? Mungu atakueleza, nimekupa kitu fulani, kusudi lake ni hili na hili na hili. Watu tunashindwa kufikia lile kusudi ambalo Mungu ametuwekea kwenye maisha yetu.
Hivi. Lakini ukienda mbele za Mungu baada ya kile kitu kuharibika, ukimwambia Mungu, ulinipa ile 100,000, hivi kusudi lake lilikuwa ni nini? Je, ilikuwa ni kweli mimi niende nikafanye biashara hii? Mungu anakwambia hapana, haikuwa uende ukafanyie kitu fulani. Mungu anakwambia labda ilikuwa ukafanyie biashara fulani. Ndio unakuja na oh, kumbe ile hela ilikuwa ni ya biashara fulani. Kwa hiyo unakuja kukumbuka muda tayari umeshafanya nini? Muda umeshaisha, ndio unakuja kukumbuka. Lakini kama Mungu pale anapokupa kitu fulani, Mungu umenipa hichi kitu, nenda magotini, mwambie Mungu, nina hichi kitu, kusudi lake ni nini? Mungu atakwambia, mwanangu, kusudi la hicho kitu nilichokupa ni hiki, ni hiki na hiki, ili usije kufanya nini? Usije ukaja ukaharibu baadaye, ukaja kulalamika, kwa nini hiki kimetokea? Kwa nini hiki kimetokea? Kwa nini hiki kimeenda hivi? Au baadaye ukishakuja kuharibu, hauna tena mtu wa kumlalamikia. Utailalamikia wewe na nafsi yako. Utakuja kuichukia nafsi yako bure, na pia utakuja kumkasirikia Mungu. Mungu atakwambia, kwa nini nikasirikia mimi? Haukutaka kuuliza kusudi la hicho kitu. Kama ungeamua kuniuliza kusudi la hicho kitu, mbona ningekueleza hicho kitu kusudi lake ni nini? Haukutaka kutulia na mimi kuelezea hicho kusudi la hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wazazi, hao watoto ambao mpo nao mahali hapa siku ya leo, au mpo majumbani kwenu, na wale wazazi ambao unaniangalia kwenye television, hao watoto haujawazaa kwa bahati mbaya. Usije ukawachukia watoto wako ukasema huyu mtoto sikutarajia kumpata huyu mtoto. Hapana. Mungu amekupa huyo mtoto, ana kusudi la kukupa huyo mtoto. Mungu amekupa huyo mtoto, huwezi jua baadaye mtoto atakuja kuwa nani. Ndio tunasema unaweza ukamuua mtoto, kumbe baadaye Mungu alipanga awe waziri, awe rais, awe nabii, awe mchungaji. Lakini una huyo mtoto, mwambie Mungu, umenipa huyu mtoto, kusudi la huyu mtoto ni nini? Mungu atakuelekeza, atakwambia mwanangu, kusudi la huyo mtoto ambaye nimekupatia labda atakuja kuwa mtu fulani na mtu fulani na mtu fulani na mtu fulani. Huwezi jua mtoto wako atakuja kuwa baraka baadaye kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama anavyosema mtoto ni mtoto, unapomlea vizuri na ukajua Mungu ana kusudi la kunipa huyu mtoto, huyo mtoto atakuja kuwa baraka kwenye familia, atakuja kuwa baraka kwenye ukoo, atakuja kuwa baraka kwenye kila kitu kwenye maisha yako. Kwa mfano, nikitolea mfano wangu mimi mwenyewe, mama yangu alinizaa, ila kulikuwa na complication kwa mimi ninazaliwa. Baba yangu alisema hapana, simuhitaji huyo mtoto. Kama mama yangu angeamua kuniua kipindi niko tumboni, mimi nisingesimama mahali hapa. Kama mama yangu angeamua kuniangamiza, kwa sababu mimi Mungu anajua kitu gani ambacho amekiweka ndani yangu, na mimi ninajua kesho na kesho kutwa ndo nitakuja nitaisimamisha familia yangu, na wazazi wangu wanajua, aha, tuna mtoto wetu ambayo tunamtegemea, baadaye atakuja kusimamisha familia yetu. Kwa hiyo kama mama yangu angeamua kunipoteza baadaye, sasa hivi angekuwa anajilaumu, angekuwa anasema ningekuwa na mtoto mkubwa ambaye ningemtegemea kwa mambo mbalimbali. Lakini kusudi Mungu alikuwa anajua huyo mtoto ana kusudi gani. Kwa hiyo haikuruhusu hiyo itokee. Kama Mungu ana kusudi lako, kusudi kwenye maisha yako, basi angekuwa ameshakupoteza zamani. Kwani wangapi wanakufa hawana kusudi la Mungu? Wanalo, lakini Mungu wewe amekupenda. Kuna kitu maalum ambacho amekiweka ndani ya maisha yako. Kuna kitu special ambacho Mungu amekiweka ndani ya maisha yako. Ndio maana hapo leo ulipo. Lakini kama ukianza kujiwazia vibaya, ukianza kujiwazia mambo ambayo hayaeleweki, Mungu anasema huyu mbona ananifadhaisha sana. Anaweza taka kupoteza. Kama angekuwa Mungu akupendi au Mungu ana kusudi na wewe, kwenye tumbo tu la mama yako angekuua. Lakini Mungu anasema, Mungu kipindi unazaliwa akasema huyu mtoto atakuja duniani, atakuja kuwa mtu fulani na mtu fulani na mtu fulani. Mungu ana kusudi kwa kila mtu. Kwa hiyo mpendo, usije ukakata tamaa. Haijalishi ni magumu mangapi unayopitia. Kuna watu wamepitia magumu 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 magumu, ila kuna kusudi. Hata hii huduma kufika mahali hapa, Mungu aliweka kusudi. Kuna kusudi la sisi kuwepo mahali hapa. Kuna kusudi la ili kanisa kuwepo mahali hapa. Tulikuwepo Wiza Hall, kwa nini hatukukaa kule? Kuna kusudi la sisi kuikanyaga hii ardhi. Mungu aliweka kusudi, alisema watatoka watakuja mahali hapa.
Kwa kufika sisi mahali hapa, watu wengi wamefunguliwa, watu wengi wamepokea baraka zao, watu wengi wameponya. Kwa hiyo kwa kila kitu unachofanya kwenye maisha yako, kumbuka kuna nini? Kuna kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kwa kila kitu unachopitia, kumbuka kuna nini? Kuna kusudi la kwenye maisha yako. Usije ukakata tamaa, usije ukajidharau, usije ukajiona haufai, usije ukaona haupendi, fulani anipendi, fulani anitaki. Huyo ni mtu tu, huyo anapita, huyo hana kusudi, lakini alikopo na kusudi ni Mungu. Mtegemee yule ambaye ana kusudi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana wapendwa? Tunaelewana? Kuna kusudi kwenye maisha ya kila mtu. Kwa hiyo usije ukakata tamaa hata siku moja, hata siku moja. Kama kungekuwa mna kusudi, basi mchungaji na mwinjilisti wangekuwa tayari wameshakata tamaa kitambo sana, wangekuwa wameshakata tamaa kuiendesha hii huduma. Wamepitia mambo mangapi? Wamekutana na shida ngapi? Wamekutana na mikiki mingapi kuianzisha hii huduma? Haikuwa rahisi mpaka hapa ilipo. Mungu, kwa sababu alikuwa anajua Mungu ana kusudi na hii huduma. Mungu ana kusudi ndani ya maisha yao. Mungu ana kusudi kuanzisha hii huduma mpaka kufika hapa ilipo, kwa sababu walikuwa wanalijua kusudi la Mungu. Kama wangekuwa walijua kusudi la Mungu, basi wewe usingekuwepo mahali hapa. Wao wangekata tamaa, wewe ungekuwepo mahali hapa? Usingekuwepo mahali hapa. Watu wa mahali hapa wasingeokolewa, wasingeponywa kama wao wangekuwa hawajui ni nini Mungu anakiandaa ndani ya maisha yao, ni nini Mungu anakiandaa juu ya huduma hii. Kwa nyakati ambazo tumepitia, kwa muda ambao tumepitia, ingekuwa rahisi tu tunafunga, tunasema huduma is the grace of God, basi imeisha. Lakini tunajua wapi Mungu alipotutoa na kusudi gani ambalo Mungu ameliweka kwenye maisha yetu, ni kusudi gani ambalo Mungu aliliweka kwenye huduma. Haijalishi watu watasema, watu watasema sana juu ya maisha yako, juu ya kusudi, lakini we angalia lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani ya maisha yako. Iangalie ile kusudi. Ukiangalia watu wanavyosema, watu wanajua kuvuta nyuma. Maneno ya mtu yatakuvuta, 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 utashindwa kuliendea kusudi. Mwisho wa siku unaishia njiani. Ukija kuangalia kusudi liko kule. Unajua muda mwingine mtu anakutana na majaribu, anakutana na adha mbalimbali, ili anapokaribia kufika ile kusudi, yani bado kama apige pointi 1 2 alifikia lile kusudi, ndio mtu anakata tamaa. Yani moyo wake ndio unavunjika pale pale, kila kitu kinaishia pale. Lakini Mungu anatuambia tusikate tamaa. Kwenye kila kitu unachopitia kwenye maisha yako mpendwa, kuna kusudi. Kila kitu unachopitia kwenye familia yako kuna kusudi. Pale unapoona kitu kimezidi, shida zimezidi, shida zimezidi, hapo ukipiga tu pointi moja unalifikia kusudi lako. Lakini ukikata tu tamaa, kama ulikuwa na pointi 2 mbele, unarudi pointi 5 nyuma, kama ukikata tamaa. Lakini Mungu anasema tusikate tamaa. Tukiangalia manabii wengi kwenye Biblia, Mungu aliweka kusudi ndani ya maisha yao. Lakini ile kusudi, tukimtolea tu mfano Yesu, lile kusudi ambalo Mungu aliweka kwenye maisha yake, kama angekata tamaa kusingekuwa na wokovu. Kama angekata tamaa, maana Yesu amepitia shida ngapi? Amedharauliwa, ametemewa mate, alipigwa viboko. Kama angesema alipopigwa vile viboko 30, akasema hapa Mungu nimeshindwa, hapa ndo mwisho. Maana baada ya vile viboko 30 kulikuwa tuna kama step 3 apige ili alitimize lile kusudi. Angesema Mungu, hapa inatosha, imeshafika mwisho, siwezi tena kuendelea mbele, na hii kusudi ambalo umeniitia naligairisha hapa, naliachilia hapa. Sisi wanadamu tusingekuwa wokovu. Wewe kutimiza kusudi kwako kunaweza ipo siku ilo kusudi ambalo Mungu ameliweka ukalitimiza, likaja likaibeba familia yako, likaja likaibeba ukoo wako, likaja likaibeba ndugu zako. Haujui kusudi gani ambalo Mungu ameliweka ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana wapendwa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelezea kuhusiana na kusudi. Usije ukakata tamaa. Usije ukakata tamaa.
Uwe kijana, uwe mama, uwe mtoto, watoto wanaangalia nyinyi. Mzazi akikata tamaa, mtoto naye anakata tamaa. Kijana akikata tamaa, na vijana wengine watakata tamaa. Kwa hiyo wazazi, msije mkakata tamaa juu ya watoto wenu. Mzazi akikuona, mtoto akikuona amekata tamaa, anasema mama mwenyewe amekata tamaa, kwa nini mimi nifukuzie hili kusudi? Wewe baadaye mtoto wako atakapokuja kuwa kijana, atafuata zile nyendo zako zile zile. Mama yangu alikuwa ni mtu wa kukata tamaa, baba yangu alikuwa ni mtu wa kukata tamaa, naye mtoto anakuja kukata tamaa, hata kuja kufika lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani ya maisha yake, kama mtoto akikata tamaa. Kwa hiyo mzazi usikate tamaa, vijana msikate tamaa, na mtu yoyote asije kukata tamaa kwa ile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana kusudi zuri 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 ambalo Mungu ameweka ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutapitia mambo mengi, ni mambo mengi, tutapitia milima, mabonde, tutapitia kwenye moto, tutapitia kwenye maji mengi, ila Mungu amesema hayatatugarikisha. Haijalishi wakati gani tutapitia, ila lile kusudi ambalo Mungu ameweka ndani ya maisha yetu ni lazima tulifikie, ila kama tu hautakata tamaa. Ila kama ukikata tamaa, ndugu yangu mpendwa, hautakuja kufikia kusudi, hautakuja kufikia lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama kijana najua Mungu ameweka kusudi ndani ya maisha yangu. Mungu ameweka kitu fulani ndani ya maisha yangu. Ila nikija kukata tamaa sasa hivi, familia yangu ndio itakata tamaa, hata wazazi wangu watakata tamaa, na ukoo wangu mzima wanaweza kukata tamaa. Watasema tulikuwa tunamwangalia mtu fulani, mbona mtu fulani amekata tamaa? Kama mchungaji na mwinjilisti Fred Shilima wakikata tamaa, nyie mnaweza mkaendelea? Hatuwezi kuendelea, hatuwezi kulifikia lile kusudi. Wao wakikata tamaa, na sisi tunakata tamaa. Kwa hiyo wapendwa, tusije tukakata tamaa. Kama unajijua mimi ndo nguzo ya familia mimi ndo nguzo ya familia yetu, mimi ndo kila kitu kwenye familia yetu. Familia inaniangalia mimi, mimi ndo jicho. Kwa hiyo usije ukakata tamaa. Yaani jicho tu likitoboka, basi nguzo ikianguka, basi na familia lazima itaanguka. Maana nguzo ndio inashikilia familia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, tumwangalie Mungu ili tusije tukakata tamaa. Ukimwacha Mungu pia hawezi kufikia kusudi lako. Hata siku moja hawezi kufikia kusudi. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa kufikia lile kusudi ambalo Mungu ameliandaa kwenye maisha yako. Siku utakuja ukishalifikia lile kusudi, siku utakuja kuangalia nyuma. Utasema, ese, nyuma nilipitia kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani. Angalia sasa hivi nimefikia lile kusudi. Na nataka kujitolea mfano mimi mwenyewe. Kuna kipindi nilipitia kuhusiana na mambo yangu ya elimu. Shetani alikuwa anajua nini nimekibeba. Shetani alijua kuna kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani ya maisha yangu. Shetani alikuwa anajua huyu kufanyikiwa kwake lazima ipite kwenye elimu. Kwa hiyo hicho shetani akasema ni hapa hapa tunaweza tukamkunja, ni hapa hapa tunaweza tukamminya ili asitimize lile kusudi ambalo Mungu ameliweka. Kuna wakati nilipitia nikasema sijawahi kupitia ule wakati maisha yangu yote tangia nimezaliwa. Sijawahi. Kuna kipindi nilipitia mpaka yani nililia na kulia na kulia na kulia na kulia, lakini haikusaidia. Muda mwingine unatamani iwe kama ni ndoto, umelala unaamka asubuhi kuta kumepambazuka, ila hapana, unakuta ni giza lile lile. Unaambia hivi, Mungu, siku gani nitaona mwanga mimi? Siku gani? Yaani muda mwingine unaweza kusema Mungu hayupo bwana. Afu ukija kanisani mchungaji anakutia moyo. Nikikutana na mchungaji Sarafina anakutia moyo, anakwambia ipo siku Mungu atafanya njia. Ukiangalia yani ni giza totoro, hauelewi. Lakini Mungu anajua kusudi lako. Mungu anajua kwa nini ameweka hiyo njia. Nakumbuka nililia sana kwenye hii madhabahu.
Nililia sana. Unajua unalia kwenye madhabahuni lakini unasema I say sielewi. Yaani bado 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 bado. Lakini kuna muda Mungu anasema mwanangu inatosha. Yaani inatosha, umeshapitia sana. Umeshasugua sana. Kama umeshalia sana, umeshatoa machozi na makamasi. Ila kuna muda Mungu anakushika tu mgongo anakwambia mwanangu inatosha. Mungu akishasema inatosha, ndugu yangu, lile kusudi unaliona, ile mwangaza unauona, ile njia unaiona, unakuta Mungu ameitengeneza njia yake mpaka unapita unasema da, ukiangalia nyuma unasema aisee, kuna wakati nilipita, hey, ilikuwa sio mchezo. Lakini Mungu anakwambia mwanangu, kusudi lako hili hapa. Ukifika kwenye lile kusudi unasema Mungu nakushukuru. Ila wanadamu tupo, tukifika kwenye lile kusudi tunasahau. Tunasahau Mungu wapi alikotutoa. Usije ukasahau Mungu wapi alikotutoa hata siku moja. Usije ukasahau. Ukisahau tu unakuta Mungu anavichukua vyote, afu anakuacha mtupu, afu atakukumbusha, kumbuka wapi ulikotoka. Wewe mwenyewe ukiwa na akili ya kukumbuka, aha, wapi nilikotoka mpaka Mungu akanisimamisha hapa nilipo. Tena magotini unaambia Mungu, naomba unisamehe, hadi nimefika kwenye hili kusudi ni kwa neema yako. Mungu ni Mungu wa rehema. Mungu anakurudisha kwenye lile kusudi ulilofanya. Hata hapa kanisani kila mtu ana kusudi. Mungu amekuleta hapa kanisani, ni kiongozi wa kwaya, ni kiongozi wa watoto, ni kiongozi wa vitu tofauti tofauti. Kuna kusudi la wewe kuwa kiongozi kwenye hiyo sekta ambayo Mungu amekupa. Mungu, kwani kuna watu wangapi kanisani? Kuna watu wengi tu. Kwa nini Mungu amekupa wewe? Kwa sababu anajua kuna kusudi la wewe kukupa hicho kitu ambacho amekupa. Kuna kusudi ambalo unaweza ukalifikia kupitia uongozi ambao amekupa hapo kanisani. Kupitia uongozi unaweza nawe pia ukaja kuwa mchungaji, ukaja ukajifundisha, ukaja kuwa nabii, Mungu akakufundisha ukawa mtume, Mungu akakufundisha ukawa mchungaji. Ile ulipitia wapi? Uongozi wa kanisa. Kwa hiyo mpendwa, beba kile Mungu ambacho amekupa. Jua kwa hichi kidogo, haijalishi ni kidogo, haijalishi ni kikubwa, kuna kusudi ambalo Mungu amekupa kwa hicho kidogo ambacho amekufanya nini? Amekupatia. Useme mbona mimi na kidogo, yule mwingine ana kikubwa. Ah, hichi kikubwa sio kusudi. Haijalishi ni kidogo ni kikubwa, kusudi aliji tu. Mungu akakupa kusudi kubwa hilo. Kwenye kila kusudi kuna steps za kufuata lile kusudi. Kuna kama unavyopanda ngazi, unaanza chini unafika juu. Hakuna mtu anayepaa kwenye ngazi akajikuta yuko gorofani, hakuna. Kuna lazima uanze chini. Kama hapa kuna kusudi, kwa sababu tumeanza wapi? Tumeanza chini. Sisi hatujapaa tukakuta tumejenga gorofa kubwa, kuna maspika, kuna maiki, lakini kuna kipindi tutafika tutaanza kushangaana, tutasema hivi, unakumbuka Mungu mpaka tumelifikia ili kusudi? Unakumbuka jinsi tulivyokuwa tunakaa? Unakumbuka jinsi tulivyokuwa tunakaa kwenye yale maturubai mawili? Unakumbuka jinsi tulivyokuwa tunakanyaga vumbi? Unakumbuka? Tutakuwa tu tunahadisiana kama story, lakini tutakumbuka ni wapi Mungu alipotufanya nini, alipotutoa. Tunakumbuka Mungu alitutoa kwenye mavumbini mpaka siku hiyo tutapokuja tutakaa chini, tutasema da, Mungu alitutoa huku na huku na huku na huku. Ndio maana Mungu anasema ili aweze kutimiza kusudi lako anakutoa kwenye mavumbi. Hamna mtu ambaye ana mtu mwenye pesa zake, mwenye magari, mwenye majumba. Unajua watu wengi wenye mapesa, wenye majumba, wenye kila kitu wanadharau kwanza, wanadharau nguvu za Mungu, yaani wanadharau mambo yote ya Mungu kwa sababu wanajua wana nini, wana kila kitu. Mungu anasema anaviinua vinyonge ili kuviaibisha vyenye nguvu. Kwa hiyo mpendwa, haijalishi uko chini kiasi gani, uko chini, una hali, yani maisha yako ni hali ya chini kiasi gani, ila shikilia lile kusudi. Mungu amekwambia mwanangu, kusudi lako ni hili.
Lishikilie lile kusudi. Mungu amekwambia, mwanangu, wewe ni Yusufu wa familia yako, ishikilie. Baada ya miaka 5 utasema nilikotoka sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndo kusudi kwenye maisha yetu. Hilo ndo kusudi kwenye maisha ya Mungu. Ila tu baki kujua kwamba kusudi aliji kirahisi kama tunavyofikiria. Hata siku moja kusudi aliji kirahisi. Kuna maumivu. Tena maumivu ni maumivu, yani ni maumivu. Ninaposema ni maumivu, ni maumivu kweli. Kuna maumivu, kuna shida, kuna wakati utapitia utasema inatosha, siwezi. Yaani kuna kipindi unapitia unasema Mungu, siwezi tena, bila wewe mimi siwezi. Lakini kwa sababu una Mungu na Mungu anajua ni wapi anakukupeleka mpendwa, lazima atakushika mkono, atakwambia mwanangu, kumbuka lile kusudi ambalo nimeliweka kwenye maisha yako, kumbuka lile kusudi ambalo nimekueleza, lishikilie lile kusudi. Unapolikumbuka lile kusudi ndo unakumbuka, aha, kumbe Mungu ananipeleka sehemu fulani. Kumbe Mungu haijalishi ni wakati gani anaopitia, Mungu ananipeleka sehemu fulani. Mimi nilipojua kusudi langu ni hili, nikalishika lile kusudi. Kama ningekuwa sijui kusudi la Mungu, basi ningekuwa nimeshakata tamaa kitambo sana. Ningekata tamaa na kusoma, ningeamua kwenda Kariakoo, kwenda kununua nyanya, nikafungua genge, nikaanza kuuza nyanya. Lakini hilo alikuwa kusudi langu. Na kama ningekuwa ninayo mawazo, basi kila kitu kingevurugika. Kila kitu kingevurugika. Yaani nisingepata faida. Kwa sababu Mungu anajua mimi kusudi langu sio hilo. Mungu anasema kusudi langu mimi ni la kusoma, nipate degree, nipate masters, nipate PhD, mpaka mwisho wa siku inakuja kusema Mungu alikonitoa. Kama ningeamua kuuza mitumba, ningekuwa nimeshaharibikiwa kitambo sana. Lakini Mungu anajua ni kusudi gani. Mpendwa, unapofanya kitu muulize Mungu, Mungu, hili ndo kusudi langu? Mungu anapokuambia yes, hilo ndo kusudi, fanya lile kusudi. Usifanye kitu bila kumuuliza Mungu, utakuja utavuruga kila kitu. Na wapendwa mnaonisikiliza kwenye television, unapopata kitu Mungu anakupa kitu. Kumbuka kumuuliza kusudi ambalo Mungu amekupa kile kitu. Mungu hakupi kitu bila kusudi. Kuna kusudi la Mungu kukupa hicho kitu. Mungu amekupa watoto wazuri, Mungu amekupa familia nzuri, Mungu amekupa pesa, amekupa magari, amekupa nyumba, amekupa chochote ulicho nacho. Muulize Mungu, Mungu na kusudi gani na hivi vitu ambavyo amenipatia? Mungu na kusudi gani na watoto wazuri ambao amenipatia? Mungu na kusudi gani na hii familia ambayo umenipatia? Mungu na kusudi gani kwa mimi kuwepo kwenye nafasi niliyokuwepo? Mungu, ni nini ambacho umekiweka ndani ya maisha yangu? Mungu, ni nini ambacho na kusudi nalo ndani ya maisha yangu? Mimi kuzaliwa, je, kuna kusudi gani la mimi kuzaliwa? Mungu atakueleza. Mungu huwa anatuweka wazi kila kitu kama ukiwa na ushirika naye. Lakini kama hauna ushirika naye, basi utaendelea kufanya mambo ambayo hayaeleweki. Lakini ukiwa na ushirika wa Mungu, Mungu atakueleza hilo kusudi la maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Najua tumeelewana kuhusiana na kusudi lako. Kwa hiyo usije ukaja kujutia baadaye. Usije ukaja kujutia. Muulize Mungu kusudi la maisha yako. Haijalishi wakati gani unaopitia. Narudia tena. Haijalishi ni nini unachopitia. Haijalishi. Ila kumbuka Mungu ana kusudi la maisha yako. Maisha yako yatakuwa magumu kiasi gani, ni utapitia kwenye moto kiasi gani, lakini kuna siku utakuja kung'aa kama dhahabu. Utakuja kujishangaa, unasema Mungu kuna siku atakuonyesha utukufu wake. Kuna siku atafungua ile kusudi, atalifungua zile njia ambazo unahisi amezifunga. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame.
Kitu kwenye maisha yako. Mungu ameweka kitu. Mungu ameweka kitu. Usije ukahuzunika, usije ukamwacha Mungu. Ukimwacha Mungu unapoteza lile kusudi. Ukimwacha Mungu unapoteza kila kitu, unapoteza ile direction ambayo Mungu ameiandaa kwenye maisha yako. Usije ukakubali. Kwa nafasi uliyokuwa nayo kwenye hii madhabahu, muulize Mungu, huu uongozi ulionipa kuna kusudi gani kwenye maisha yangu? Kwa nini umenipa huu uongozi? Kuna wangapi wapo mahali hapa, lakini Mungu akakusimamisha wewe. Muulize Mungu. Hiyo biashara unayoifanya, hiyo familia nayo uliyokuwepo nayo, hiyo nafasi ya kusoma ambayo Mungu amekupa. Kuna wengine walikuwa wanaitamani hiyo nafasi, kuna wengine walikuwa wanaitamani hiyo nafasi, lakini Mungu akakupa wewe hiyo nafasi. Muulize Mungu hii kusudi, muulize Mungu kusudi ya hiyo nafasi. Kuna wengine walitamani kuwepo hapo, kuna wengine walitamani kufika siku hii ya leo, kuna wengine walitamani kufika kwenye hii madhabahu, lakini hawakuweza kufika. Muulize Mungu, Mungu kuna kusudi gani la kunifikisha mahali hapa? Mungu kuna kusudi gani la kunipa hii biashara? Mungu kuna kusudi gani la kunipa hii elimu? Mungu kuna kusudi gani la kunipa hii nafasi? Kuharibu, uliza kusudi, uliza kusudi. Mwambie Mungu kusudi ni nini? Mwambie Mungu kusudi ni nini? Ora makashinto roboko shantara mama sika, likara makashinto roboko shantara mama sika, likara makasakara mama sika, likara makashinto roboko sakara mama sika, likara makashinto roboko shantara mama sika, likara makashinto roboko shantara. Mungu amekupa huyo mume, Mungu amekupa huyo mke, Mungu amekupa hiyo familia, Mungu amekupa huyo mume, Mungu amekupa huyo mke, Mungu amekupa hiyo afya njema. Muulize Mungu kusudi, muulize Mungu kusudi. Kuna wengine ni wagonjwa, hospitali mahututi, hawezi hata kuongea, hawezi hata kula, lakini Mungu amekupa afya njema. Muulize kusudi, muulize kusudi, muulize kusudi, kusudi la kukupa hiyo afya. Bora makashantara mama sika.
Nakutakia amani na kutakia
Ikara